Msaliti kabisa. You are a betrayal man. Unazunguka ukisema ati Ruto tosha. Joho Ruto tosha, Wandayi Ruto tosha. Tosha ni nyinyi, sisi hatuko kwa serikali. Sisi tumejipanga. Nyinyi mfanye na serikali, mpewe pesa huko, mlishwe na Ruto, hata mkipenda mwoshe Ruto vyombo kwa nyumba yake huko. Kwanza kwa majina mimi naitwa Lucas Okoth. Mimi ni mkaji wa hapa Suburb, member wa Manyatta bunge. Leo hii nataka niongee kuhusu watu watatu yenye baba alitoa akapeleka kwa serikali wamsaidia serikali. Tena nataka ku back up our Secretary General Edwin Sifuna kuhusu maneno aliongea jana. Junet na Joho na Wandayi, leo hii mimi na condemn maneno yenye mnaendelea mkienea ati sisi tumeingia kwa government. Hatuwezi pinga government. Nyinyi kama mliwekwa kwa serikali, msaidie William Ruto. Muende msaidie William Ruto na mtegemee msara yenyu. Sisi kama wana ODM, sisi hatuko kwa serikali. Hii maneno yenye mnaenda mkizunguka na Ruto kila kona ya Kenya, mnasema ati nyinyi mko kwa serikali hamwezi pinga Ruto. Wewe Junet unasahau hapo nyuma, wewe ndio ulikuwa unapiga Ruto kabisa pamoja na Joho. Wakati huu wewe Joho unasema ati kama ni mbaya ni mbaya, ati una support William Ruto. Wewe kama una support William Ruto, support William Ruto, ulisapewa cabinet ya mining. Wewe Junet, wewe tunataka unajua sasa hii wewe unamezea mate cabinet ya interior. Na kwanza wewe ni msaliti kabisa. Wakati kwa nimeenda kwa campaign 2020, 2022 ulipotea na pesa za watu walikuwa wanachunga kura, ukapotea nao kabisa. Wewe Joho, wakati ulikuwa unabeba sufuria kwa kichwa, wakati ya cost of living, ulitoroka ukaenda ng'ambo ati wewe ni mgonjwa, usikii vizuri, huwezi kuja kuparticipate kwa maandamano. Umekuja ukatetewa na baba, ukaingia kwa serikali, ukaanza kupewa msara ya serikali. Unaanza kuzunguka kila kona ati Ruto ni mzuri. Junet hivyo hivyo. Wandayi hivyo hivyo. Hatutaki wasaliti. Nyinyi kama mlipewa kazi kwa serikali, muingie kwa serikali na mkule sare ya serikali. Tunasema leo hii, juzi baba akiwa huko Westland alisema vizuri, tutafill candidate kuanzia MCA mpaka kiti kuu ya presidential. Na nyinyi mnazunguka mkisema, mnasema ati muko na Ruto pamoja mbele kwa mbele. Hiyo mbele ni nyinyi. Junet, masaa imefika, kila mtoto anakula kwa mlango yao. 2027 wewe unachukua virago penye Joho hako. Utoke Luoland. Wewe ni msaliti kabisa. You are a betrayal man. Unazunguka ukisema ati Ruto tosha. Joho Ruto tosha, Wandayi Ruto tosha. Tosha ni nyinyi, sisi hatuko kwa serikali. Sisi tumejipanga. Nyinyi mfanye na serikali, mpewe pesa huko, mlishwe na Ruto, hata mkipenda mwoshe Ruto vyombo kwa nyumba yake huko. Sisi 2027 tuko na haki yetu, na vile baba alisema. Baba mpaka sasa hajatangaza ata support Ruto. Nyinyi mnatangatanga mkisema ati mna support Ruto. Kwa maana hivyo mimi na support our secretary general Edwin Sifuna kitu alisema jana. Amesema atasimama na ODM gangari. Na amefanyia ODM 10 years. Kwa hivyo hii mambo yenu mnatangatanga mkisupport Ruto, hiyo ni yenyu. Kwa hivyo nyinyi mfunge mdomo. Kama mmelipwa pesa na Ruto, mkule polepole. Nimesema na nataka hii maneno yawafikie nyinyi penye muko. Mwache kuwa wasaliti. Mwache kuwa wasaliti kabisa. Mwache kuzunguka Kenya na uongo ya Ruto. Mnasaa hapo nyuma. Tena sasa mmegeuka ati Ruto ndio tosha. Mwenye anaita wananchi pepo, anaita watu wa kanisa pepo, na hiyo ndo mna kila siku akiamuka mko na yeye ati ni mzuri. Mshindwe kabisa. Mshindwe kabisa. Joho, Junet, Wandayi, mjichunge kabisa.
Sisi hatuko na nyinyi, penye mmekanyaga mwanze mkanyaga mkisongaga mbele. Wakati imefika ya kutetea raia. Raia wanaumia, raia wanalia, hakuna pesa hospitali, SHA imewekwa ukora. Tena saa hiyo ni Samoei Health Authority. Na ndio mnazunguka mkisema kila mradi yenye Ruto na nini ati imefika na haijafunguliwa. Zingine anatangaza tu na atimize ahadi kwa wananchi. Kwa nyinyi kama mmeshaamua nyinyi mwasaliti, mkuwe na Ruto. Kwa hivyo mimi na support Edwin Sifuna akwe strong vile alitokea na akasema sisi tuko nyuma yake. Hatutatishwa na wengine wachache. Kwa hivyo mimi nimekasirika na nimekataa kabisa. Junet palipo huko na Joho. Kwanza mimi naomba mzee Raila Amolo Odinga, mzee wetu, Mungu amwangalie kabisa na kuwe na hekima. Hao wawili hatuhitaji kabisa. Joho alitoroka wakati ya campaign. Anarudi anasema hii kiti imeenda na imeenda kabisa, akisajua. Ameponyoka na pesa. Ameacha inachunga kura wa ODM, watu wa Azimio wanalala njaa. Na anachukua pesa na kwa mfuko anatoroka nayo. Joho pia anatoroka anaenda kabisa. Sasa hivi wanarudi kwa ground wakishatengenezewa njia ati Ruto ni mzuri. Kwa hivyo leo hii tunasema Junet na Joho mkuwe very careful sana. Oparanya nani huyu Wandayi, yeye ni mtu wetu huko, tunamweka chini, tunamwongelesha. Hata hiyo CS yenye unamezea mate kama interior, wewe Junet hautapata, utatumikia kama tisu. Kwanza hata nataka kudemand leo hii inatakana a step hii minority leader kwa bunge atoke kabisa, tuwezi kuwa na msaliti. Nimekataa, nimekataa kabisa, na hiyo nimepinga. Sasa hii wewe Ruto, hata wewe unaangalia mambo ya kanisa imeanza kugang na wewe. Umekuwa ukiwapatia pesa ukiwahonga kabisa, lakini Mungu ako juu mbinguni ametumikia kama kubwa wa kanisa, wakaona mbele wakasema hiyo pesa urudishiwe kabisa, hawataki mambo yako. Sasa wewe ni mwongozi gani? Wewe ni president gani? Hata wa kanisa wanakukemea. Utaongoza kina nani? Ha? Na wa kanisa ndio walikuimbia kabisa wakidhania sasa Mungu atakukomboa uongoze nchi vizuri. Wamegeuka, wewe unaelekea wapi? Ha? Mtu ambaye anafuata Ruto akidhania ati Ruto atawin, huyo pepo asubuhi na mapema ataenda. Na Mungu atakomboa Kenya na tutapewa rais mwenye ataongoza Kenya vizuri. Anaongoza nchi, maafa inakuwa, accident inakuwa, watu wanakufa usiku na mchana, mvua inaua watu. Tuungane na nyinyi, utu back up